Tayari zile hekaheka za kuzindua jezi mpya tena, akiwemo Farid Musa ambaye ameweza kuongeza mkataba kwa mwaka huu 2024, na of course ni kwamba mkataba wake utaisha 2026 kwenye klabu ya Wananchi. Of course baada ya kuweza kuongeza mkataba wake na klabu hiyo ya Wananchi, tayari kumekuwa na taarifa njema sana ya maandalizi mazuri ya kuweza kuzindua jezi mpya kwa mwaka 2024, na of course pia kwa wale ambao walikuwa hawana uhakika kuhusiana pia na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba wa mwaka mmoja na nusu kwenye klabu ya Wananchi. Lakini pia kuhusu Yao Kouassi Attohoula, yani halina kipingamizi na halina shaka. Kwa hiyo kama zilikuwa ni hofu kubwa zimeweza kutanda mioyoni mwa mashabiki wa klabu ya Wananchi, basi ni jambo ambalo inabidi liweze kukaa clear kabisa, yani clear mindset kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kila update ambayo inazidi kwenda kwa klabu ya Wanayanga. Basi ndo iko hivyo kwa Farid Musa Malik kuweza kusaini mkataba mwingine mpaka 2026, lakini pia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, bila kumsahau pia na Yao Kouassi Attohoula. Yani mambo ni super, mambo ni moto tena kwa kuzindua jezi mpya ya mwaka 2024, yani ukiachana ile ya Wismo, lakini pia mambo yako jikoni katika kutengeneza ubora wa jezi mpya tena kwa msimu huu ambao utaweza kuelekea huenda katika mwanzoni ama katikati ama mwishoni mwa mwezi wa nane. Basi hapo nafikiri ni swala airtime nzuri sana kuweza kusubiri. Cha msingi ni kuweza kuzidi kushow love, lakini pia usahau kuweza kusubscribe kwa kupitia channel yetu pendwa ya Hatuboi Media. Once again, kama kawaida, tuna chill, tuna bomb, lakini pia tunazidi kuball na Hatuboi Media.